Haya, kwa penalti ule anakosa, anakosa. Hey, hey. Amekosa mkwaju wa penalti ule ambao pengine ulikuwa ni wa muhimu kweli kweli. Masika Musa Kisua ndo ambaye amepiga penalti na amekosa. Anaondolewa na wenzake akiwa anatokwa na machozi. Caroline Rufa ameutazama tu mpira ukienda nje. Wamekosa nafasi ile ambayo pengine ingewapa morali kwa mpigaji mwingine. Na huyu ni Esa Mayala. Mayala anawatanguliza wana Msimbazi. Simba anapata penati ya uongozi. Simba anapata penati ya uongozi. Ni kwa Yanga tena. Haya, nafasi ile, anaweka mpira kambani. Noela Luhala anawaambia tuko pamoja. Luhala Noela aliona mlinda mlango Caroline Rufa, lakini imepigwa mbali sana, mbali sana, ni mbali sana. Penati ya Yanga imekwamisha kambani. Haya, tutazame Aisha Juma. Aisha Juma! Yes! Yes! Anaambia angalia namba, tazama jina la jezi. Aliruka Safiatu Salifu kule kule ambako mpira umepigwa, lakini ameshindwa kufua dafu. Dimba la Azam Complex Chamazi limeamka, anakwenda kuchukua dhamana kupiga mkwaju penalti, na yeye atafanikiwa ama vipi? Nisikumalizie uhondo, tuone anakwenda kufanya nini kupitia 107.3 FM Dar es Salaam. Naam, yes, yes, Saiki Atinuke anatikisa nyavu. Mlinda mlango Caroline Rufa ameutazama tu bila kwenda popote. Imepigwa kifundi sana, pengine angechukua jukumu la kuruka angetengua nyonga, na unaambiwa ukiruka ni vyema ukaagana na nyonga. Simba penati ili walevo. Mpigaji wa Simba Mwanahamisi Omari Gaucho. Haya, Mwanahamisi Omari ni yeye, ni yeye, ameamua kucheka na nyavu, hana masiara. Safiatu Salifu amepigiwa kule kule ambako ameenda, lakini ameshindwa kufikia mpira. Haya, mpigaji ni mlinda mlango wa Yanga, anaweka mpira kambani. Safiatu Salifu, Safiatu Salifu ameukwamisha mpira ndani ya kamba na amempeleka mbali kwelikweli mlinda mlango mwenzake. Simba wanakwenda kupiga mkwaju wa penalti wa nne. Rusi Ingosi, Rusi Ingosi, yes! Hajataka mambo mengi, amemwambia simama hapo hapo nikuonyeshe hii inapiga wapi. Safiatu Salifu amesimama na kuicheza ile penati kwa macho, ametazama tu. Wanakwenda kupiga penati ya tano, ni Precious Christopher kutoka Nigeria, mbele ya mlinda mlango Caroline Rufa. Atafanikisha kiungo bora kwelikweli wa mpira huyu Precious Christopher. Precious! Aha. Imekubali kwenda kambani, lakini hana furaha. Ni siri nzito.
Ambayo siri mashabiki na watazamaji wa Azam Sports na wasikilizaji wa 107.3 wanaishuhudia katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Vivian Corazon, mlinda mlango wa Yanga, Safiatu Salifu, nyuso yake haina furaha. Haya, Vivian Corazon atafanikisha ama vipi? Vivian! Yes! Yes! Amevua jezi! Amevua jezi na Simba wanaenda katika hatua ya mwisho kabisa ambayo wanaenda kuungana na JKT Queens. Ni Vivian Corazon anawatuliza hapo na Yanga ambao wamewasili katika dimba la Azam Complex Chamazi. Benchi la Yanga limepoa, limepoa, limepoa. Namna gani? Ni furaha iloje! Mashabiki wa Simba wanaanikiza kwa mbwembwe, yani kama unavyoambiwa mwenye ngoma akai foleni. Ni Simba, ni Simba, Simba mnyama lunyasi mbele wanatangulia na kwenda kuwafuata JKT Queens. Ni kilio bila chuki, ambaye amekosa penati ya kwanza kwa upande wa Yanga.